Hongera kwa ubingwa wa PST. Mpinzani anasema atarudi kwa ajili yako.
Mimi namkaribisha karibu. Kwanza ni Mwenyezi Mungu ndio kila kitu. Napenda kuwashukuru Watanzania wote waliokuja kunisupport, akishiriki diwani wangu, au na kocha wangu, baba yangu, yani kocha wangu Pela ndio kila kitu, akishirikiana na J Smart baba Shop. Kusema kweli Fei yaani kuongea siwezi kama vipi. Baadaye mkinitafuta nikishatulia tutaongea vizuri. Yaani hapa sina cha kuongea kwamba Watanzania walikuwa wanachonidai nimemaliza.
Mwambie tutaita waandishi ofisini hapa press. Pressure ilikuwa kubwa.
Kabisa. Furahisha, Enoch Phiri amekuja Tanzania kwa mara ya 4, sasa hivi ni kwa mara ya 5. Wewe ndio tunaweza kusema ndio umekata utepe, watoto wa Swahili wanasema hivyo. Hii inakupa taswira gani na inakuongezea nini kwenye kari yako?
Mimi niliwaambia kwamba kapiga wengine, mimi furahisha. AKA mfupa sokwe. Kwa hiyo huu ni mfupa sokwe, kwa mshindo wa watu ujue ataweza yeye. Yaani mimi nasema Watanzania walichokuwa wananidai wao au sio bwana, mimi nimwajibu kivitendo. Sina deni.
Kocha, tupate neno lako vile vile. Ushindi huu mmeupokeaje?
Kabla kwa kocha kidogo. Tumalizane kwa Furahisha. Furahisha, wakati tunajiandaa kwa pambano dhidi ya Enoch Phiri ambaye anajulikana ni mpinzani ambaye alikuwa anafanya vurugu nyingi sana kwa wapinzani wengi. Maandalizi yako, watu kama alikuwa anatia hofu kubwa sana. Maandalizi yako hebu tupe kidogo. Ilikuwaje?
Yaani shabiki ajibiwi, kujibiwa kwake ni vitendo kama hivi. Kwa hiyo mimi hapa nilikuwa najiandaa, watu wakiongea sana mimi siwajibu. Mimi langu nakaa kimya na kocha wangu na uongozi wangu wote kwa ujumla, lakini nikishirikiana na diwani wangu, au sio bwana, tulikuwa tumetulia, jamaa furahisha, fanya kazi, fanya kazi. Wewe usiwajibu mashabiki, kazi yao kuongea, usiwajibu chochote, wewe utakuja kuwajibu kwenye ulingo. Ndio kama kile ni mshwari. Kwanza jamani, mimi nataka kushukuru kwanza kocha, ndio kila kitu, Pela.
Yeah. Chuma
Yani yeye ndio mifumo yote. Kwa bwana Friend Gym pale Temeke Sudani pale naona husika.
Rukazingwa.
Yaani watu wazuri.
Wakati unajiandaa kwenye ile pambano, ulitegemea mapokezi ya mashabiki jinsi ambavyo walikuwa na kupokea pale kwenye huko jukwani pale ulingoni, mapokeo yao jinsi ambayo yalikuwa?
Shabiki kusema kweli ni kigeugeu. Kusema kweli. Pale ningepigwa kama walivyokuwa wanatuma message zao 1 2 3. Kwa hiyo mimi hapa sijataka kuonyesha udhaifu, nimwadhihirishia Watanzania kwamba wao mimi nifurahisha. Sawa wanijui, watanijua pale kwenye ulingo. Sababu wengine kwa sababu wanijui. Kwa hiyo nikasema mimi nitakuja kuwaonyesha pale na kocha wangu Haji Pela na management yangu kwa ujumla yote, na diwani kwa husika. Bwana na mwanasheria wangu ni naye. Kwa kila kitu kimeenda sawa. Watanzania hawanidai.
Ndiye mwambie meya wetu atemeke, meya wetu atemeke, tunakushukuru.
Meya wetu atemeke naye kahusika, tunashukuru sana.
Mkuu wetu wa wilaya tunakushukuru kwa support yako.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya naye diwani naye tunamshukuru bwana.
Diwani wetu tunakushukuru. Nguvu zenu sisi tumefanya leo tushinde.
Kabisa Kocha, tupate maneno mawili kutoka kwako, kuanzia mwanzo hadi mwisho.
Kocha bwana, mimi na kocha, mimi nalia na kocha.
Tekniki ulitumiaje na udhaifu ulikuwaje mpaka game imekuwa laini kama unanawa siku ya leo?
Mimi namshukuru Mungu, mimi ndio kocha wake Furahisha kama anavyosema Haji Pela. Nimefanya mazoezi kwa muda mrefu sana. Mimi nilimwambia tu ndugu yangu Phiri kwamba saa ukutani huwa haipaliwi mkononi.
Kabisa.
Umeona? Kwa hiyo kashindwa kuvaa saa ukutani mkononi. Na yenyewe mmeona pale tumempiga, nashukuru. Naona bwana, tumepata kampani kubwa, tuna meneja wetu hapa, namshukuru, tuna diwani wetu na mwanasheria wetu yuko hapo. Kwa hiyo tumeshukuru kwa support kubwa, tunamshukuru rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Tumepeperusha bendera yetu vizuri, mwenyewe kaona hatuwezi kupigwa na Malawi. Mimi namwambia tu mkuru kazingwa usingwa nchitu. Yaani mbuyu mkubwa ukumbatiwi na mtu, mwenyewe kaona kashindwa kukumbatia mbuyu.
Kocha mpinzani ni mfupa wa soko, tunaweza kusema hivyo. Amekuja Tanzania mara ya 4 na sasa hivi mara 5 mmemkalisha nyinyi. Mnaiona wapi Yombo Dovya Boxing Club kwa ushindi huu?
Mimi namshukuru Mungu, nyenyewe mmeona, lakini sisi naambia mfupa mgumu kwetu sisi nyama. Nyenyewe mmeona, ni kifili nyama tu. Nyenyewe sisi mmeona palikuwa ninaogelea ninapigwa kama tunapiga begi. Yaani pale kwa tuna hatuchezi kwa sababu tunaona kama tunalipiga begi. Tunalikwepa, tunalipiga, tunalipiga. Simama tunasimama nao tunalipiga. Nyenyewe mmeona. Kwa mimi tulimwambia tu, umeona? Asidharau tumbo. Sawa, akinunua tu nani?
Yeah.
Asidharau miguu ya kuku ndio alibeba mboga. Yeye mwenyewe kaona.
Kabisa. Na akinunua tumbo asiogope.
Akinunua tumbo asiogope nzi. Nzi wenyewe amemvamia na yeye mwenyewe kaona.
Kabisa.
Sawa.